Hivi vyoo sasa sio wamefanya.
Atakayekutembelea leo namfahamu waziri, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mkuu, umefanya ukarabati, mmefanya fanya kidogo.
Sasa leo
Thamini sana mchango mkubwa uliofanywa na jeshi letu katika kushirikiana na viongozi wa mkoa wa Kagera, ofisi ya Waziri Mkuu, lakini na timu mbalimbali ambazo zilifanya kazi katika maeneo tofauti toka kipindi kile tetemeko lilivyotokea. Kwa mujibu wa taratibu zetu za management ya maafa, tulikuwa na kazi kubwa ya kwanza ya kukabiliana na yale maafa. Ninachokumbuka wakati tukitembelea Nyakato na Ihungo, wanafunzi mlikuwa frustrated, hamkujua nini cha kufanya, walimu pia walichanganyikiwa, na mkoa mzima ulikuwa katika situation ambayo haikuwa sawa sawa. Kwa hiyo ni kweli jukumu la kwanza kama serikali tulifanya maamuzi magumu ya kuamuru wote mrudi nyumbani ili tuweze kujipanga ni namna gani sasa tunakabiliana na hali ilivyokuwa, na baadaye tujipange kurejesha miundombinu na nyinyi vijana wetu muendelee kupata elimu kama ilivyo sera yetu ya elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa kwa nafasi ya pekee, kabla sijaendelea, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kabisa kwa walimu wenzangu ambao katika kipindi hiki chote cha sintofahamu hawakukata tamaa, wameendelea kusimama imara kuwafundisha kule ambako mlikuwa. Tuliwatawanya katika vituo tofauti, lakini walimu wenzangu, mimi ni mwalimu pia, waliendelea kutimiza wajibu wao wa kizalendo wa kuwafundisha watoto wetu mpaka tunapoingia katika hatua hii ya urejeshaji wa hali. Ninaomba kwa dhati, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, walimu niwashukuru na niwapongeze sana. Kwenye swala la maendeleo hakuna chama hapa. Kama serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya vizuri kusimamia na kuwafanya vijana wetu waendelee na elimu, hilo ni swala halihitaji kabisa busara nyingine zozote. Sasa niseme tu kwamba kazi kubwa ambayo imetukusanyisha hapa leo, tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2017, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alikuja kuwapa pole wana Kagera, lakini alikuja kukagua maagizo ambayo alikuwa anatuagiza sisi mawaziri wake kama tumeyatekeleza ipasavyo. Kwa hiyo tulikuwa naye, alikuja mpaka hapa Omumwani na aliangalia na yako maagizo ambayo aliyatoa. Lakini kubwa alilolifanya kama amiri jeshi mkuu, tutakagua tanki la maji la zamani, nalo aliagiza lifanyiwe kazi, lakini nimeambiwa hapa kuna shida bado kubwa ya maji. Kwa hiyo kazi hii ya shida ya maji, pamoja na kwamba halikuwa agizo la Mheshimiwa Rais, lakini mkurugenzi wasiliana na sekretarieti ya mkoa, lakini kitengo cha maji, kuona ni namna gani vijana wetu hawa wawe wanapatiwa maji. Elimu ya kidato cha 5 na 6 haitakiwi iwe na bugudha. Wanatakiwa wasome wakiwa wametulia, lakini wakiwa wasafi na mazingira yao yakiwa safi. Na ukizingatia, kama ninakumbuka sawasawa, shule hii ina mchepuo wa sayansi, kwa sababu tulikuwa tunahamisha Ihungo na Nyakato wakiwa na michepuo ya sayansi. Sasa tunapoandaa wanasayansi hawa lazima wawe na maji ya kutosha. Kwa hiyo jambo hili naliacha kwa mkurugenzi, sekretarieti ya mkoa, idara inayoshughulikia na masuala ya maji. Hata kama kuna mgao, hebu tengenezeni mgao unaohesabika kwenye shule yenu.